Ukizungumzia mashabiki ambao wanaipenda Simba kweli kweli ni shabiki huyu hapa. Nyuma huku kumeandikwa Kidedea, ni shabiki ambaye Simba ikishinda yeye inakuwa siku yake nzuri sana. Hongera kwanza kwa ushindi.
Asante sana.
Jitambulishe, mashabiki wa Simba watamani kujua jina lako sasa.
Mimi naitwa Ponela Abel Ponela alimaarufu Kidedea.
Ndio. Ushindi wa Simba hii leo umeupokeaje?
Nimepokea kwa furaha sana.
Unadhani Simba leo iliwini sehemu gani?
Simba leo imecheza vizuri sana kwenye kiungo na kuweza kutawanya mipira na Fuadi kuweza kuwini mipira na kuweza kufanya maajabu kama ilivyoonekana.
Mpango wa Simba, viongozi wa Simba, CEO pamoja na Mo Dewji ulikuwa ni kufika nusu finali hatua ya shirikisho. Unadhani kwa ushindi wa leo kuna mwanga wa kufika hatua ya nusu finali?
Milango imefunguka. Milango imefunguka. Umoja ulioonyeshwa leo, naamini kabisa majeruhi ambao wapo ndani ya Simba watakuwa wamepona na mechi zitakazofuata watakuwa wameungana pamoja na kuwa Simba moja.
Peter Banda leo amekiwasha sana. Unazungumziaje kiwango cha Peter Banda?
Under 20 ile ni hatari sana. Mwenyezi Mungu tunamshukuru, baada ya dua zetu milango imefunguka. Peter Banda amewasha mpira, vile vile John Bocco naye moto umewaka.
Unadhani Peter Banda sasa anaweza kuwa Miquissone mpya Msimbazi?
Ni mapema mno, bado yupo kwenye maandalizi. Mimi naamini kabisa siku zijazo atakuwa moto balaa.
Mchezaji gani mwingine ambaye amekukosha sana hii leo?
Enoch, Enoch, Enoch. Mambo yameenda vizuri sana kwa Enoch. Kabisa kabisa kama mlivyoona.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba sasa hivi.
Naomba wawe na subira, wamtangulize Mwenyezi Mungu. Mechi zinazofuata tuendelee kushangilia Kidedea.
Mtuma salamu kidogo kuona sehemu yoyote ile ambayo wewe huipendi.
Kwanza anamtumia salamu huyu kunguru mweusi akiwa upande wa pili Yanga Afrika. Naona shamra shamra ziko upande wa pili kama alivyokuwepo huko nyumbani. Kule ameenda kikazi, mwache afanye kazi, ila punguze mdomo, sio kulialia.
Unataka kuniambia kumbe kule ushindi wa leo naye anashangilia?
Anashangilia kimya kimya.
Wewe
Anaingia chooni mara mbili mara tatu kwenda kujisaidia choo ndogo, kumbe anaenda kushangilia.
anashangilia kweli?
Sisi tunamjua yule.
Wewe unataka kuniambia mzee mshikaji yupo kazini
Yupo kazini. Haya mambo ya ndani kabisa na kuibia.
ya ndani?
Usiseme kwa nguvu atasikia.
Eh bwana.
Yule bado ni mwenzetu, ni mnyama yule.
Kumbe bado mwenzenu.
Ni mnyama.
I say, hebu ongea pole pole watu usisikie.
Nitakupa klipu zake ambazo tunakaa vikao pamoja. Usipaze sauti.
Nani huyo?
Huyo huyo kunguru mweusi yuko upande wa pili kule.
Eh bwana, mimi simjui huyo kunguru mweusi, mimi simjui. Kama una akili vizuri utamngamua huyu ni nani. Of course nakwambia tu usisahau kusubscribe Vido TV uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tuna.